Taa hizo za nguvu za jua, solar power, zimekabidhiwa na mweka hazina wa ZOP Sheikh Mohamed Marshad na mwakilishi wa Suncross, jumuiya ya vijana ya nchini Malaysia, huko Bumbwini Makoba, kwa wakazi wa kijiji hicho na Madrasati Ikhlasania ambayo nayo pia wamefaidika na msaada huo na kuzijumuisha familia 24 kupata taa hizo.
Hizi kifaa hichi kwa ajili ya kutumia nyumbani, kitunze inshallah, kinaweza kukaa miaka 5 kama maelekezo uliopewa inshallah yafuate vile vile inshallah.
Inshallah.
Sawa inshallah, ukikitunza hichi inshallah Allah atajalia atakuletea kingine kizuri inshallah.
I hope you will use this in your house to benefit your house and inshallah to help your house
Nur.
To be better. Nur, yeah, inshallah.
Nao wakazi wa kijiji hicho cha Makoba wameshukuru kupatiwa msaada huo wa taa hizo za nguvu za jua, solar power, na kuwataka wafadhili wengine kuwasaidia misaada zaidi kuliko hiyo ili iwasaidie katika shughuli zao.
Namshukuru Allah kwa kukujalieni kutuletea vifaa hivi. Inshallah Allah akulipeni duniani na akhira inshallah.
Nzuri sana, tunatoa shukrani nzuri sana kwa watu wao, na Mungu awajaze kila lenye kheri.
Kwa sababu tuko shamba, lakini Mungu ajalishia sasa hivi kwa vile tuko shamba itahisi kama tuko mjini kutoka na zile tatu tunazipata. Tunashukuru sana, Mungu ajalishie na mengineyo yaje kuja kama kuliko haya. Wito wetu sie tunapenda waje wengine kwa sababu tuna mahitaji mengine zaidi yanataka kuja zaidi hapa, lakini hatuna uwezo kuweza kuyapata. Kwa hiyo tunataka mengine zaidi yaweze kufanikiwa hapa.
Wakazi wa Bumbwini Makoba wamefaidika baada ya kupatiwa taa maalum za sola ambazo zitawasaidia katika maeneo yao. Jumla ya familia 24 zimebahatika kupata sola hizo ikiwemo Al Madrasat Islamia. Nikiripoti kutoka Bumbwini Makoba, mimi ni Abdullah Musa wa Tifu TV.